Kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Na serikali sasa inasema inadai hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF. Hazina hiyo hugeuzwa kuwa hazina mpya ya bima ya kwenye mkutano wa wadau wa sekta ya afya ulioandaliwa za kibinafsi mashinani Rufa, mwenye ya hazina ya afya ya jamii Daktari wahimiza Wakenya kuunga mkono hazina hiyo mpya Kenya yote ya ufisadi na kulainisha mpito.
Kupitia chama cha wenye hospitali za kibinafsi, wadau wa sekta ya afya walikutana leo kujadili masuala ya swala kuu ni mageuzi ya hazina ya kitaifa ya bima NHIF kuwa hazina mpya ya bima. Na hapa Wizara ya Afya iliondolea mbali dukuduku kuwa Wakenya huenda baada ya hazina ya NHIF kugeuzwa ku. Mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya afya ya jamii amesema malipo yote yaliyochelewa kuwasilishwa kwa yatalipwa kabla ya tarehe 1 Julai wakati hazina itaanza shughuli zake.
I know there have been some certain challenges, especially from providers, regarding delayed payment on that, and we have made some headway in terms of being every effort. Like had been mentioned earlier, this is of the highest office in the land, so it is something that is going to be addressed.
The association has raised concern from NHIF, and now that we are transitioning NHIF to the Social Health Authority, I want that this matter is receiving the highest attention level of government. Again, that no valid claim will go unpaid.
Hayo yalijiri huku wadau kwenye wazi na uwajibikaji katika shughuli za
We sincerely hope that if we work together in this journey, judiciary will be a common Kenyans who carry healthcare as a privilege rather than as a
Halmashauri hiyo mpya itajukumiwa tofauti zikiwemo hazina ya afya kimsingi na hazina ya kushughulikia magonjwa sugu na dharura. Darubini